Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo Ngosha TV jicho letu katika matukio Afrika na kupeleka kule nchini Sudani. Leo tunaenda kuangalia nchini Sudani. Sudani, idadi ya waandamanaji waliouawa yaongezeka kufikia watu 40. Wanaharakati wa Sudani wameitisha maandamano makubwa leo siku ya Jumapili. Maafisa wa jeshi walaumiwa kwa kutumia nguvu dhidi ya raia. Marekani na Umoja wa Afrika zimelaani vitendo vya kuwakandamiza waandamanaji na zinawataka viongozi wa Sudani kuacha matumizi ya nguvu dhidi ya raia. Na kwa mujibu wa madaktari, wengi waliouawa katika maandamano yaliyofanyika siku ya Jumatano walikuwa ni watu kutoka kaskazini mwa mji mkuu wa Sudani, Khartoum, ng'ambo ya mto Nile. Leo siku ya Jumamosi, makumi ya watu walikusanyika kuadhimisha vifo vya waandamanaji wenzao waliouawa huko kaskazini ya Khartoum. Waandamanaji hao waliimba nyimbo zilizohimiza kulipa kisasi na kuwataka viongozi wa kijeshi kupisha utawala wa kiraia. Chama cha wanataaluma kimesema SPA vikosi vya usalama vilivamia makazi ya watu na misikiti hapo siku ya Ijumaa na kimetoa wito wa wale waliohusika na ukiukaji wa haki za binadamu pamoja na matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji waliokuwa wanaandamana kwa amani wawajibishwe. Katika habari picha hapa tunamuona huyu ni mwenyekiti wa halmashauri ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price ametoa wito kwa mamlaka za Sudani ziruhusu maandamano ya amani yafanyike. Hata hivyo, maafisa wa polisi wanakanusha kutumia risasi za moto na wamesisitiza kuwa wametumia nguvu ndogo tu kuwatawanya watu walishiriki katika maandamano hayo. Chama hicho cha wataalamu wa Sudani SPA kimewataka raia kuendeleza kampeni ya kuunga mkono maandamano. SPA ni mwamvuli wa vyama vilivyoongoza maandamano ya miezi kadhaa yaliyosababisha Rais Omar Bashir kuondolewa madarakani mwaka 2019. Hivyo mwenyekiti wa halmashauri ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat amezitaka mamlaka za Sudani kurejesha utaratibu wa kikatiba na kipindi cha mpito cha kidemokrasia kulingana na makubaliano ya mwaka 2019 yanayozingatia kugawana madaraka kati ya jeshi na raia. Wakati huo huo, kamati ya kuwalinda waandishi wa habari imetoa wito wa kuachiwa waandishi wa habari waliokamatwa wakiwa wanaripoti juu ya maandamano ya kupinga mapinduzi. Sudani ina historia ndefu ya mapinduzi ya kijeshi ikifurahia kwa nadra tu utawala wa kidemokrasia tangu ilipopata uhuru mnamo mwaka 1956. Hivyo hiyo ndiyo taarifa ya kutoka kule nchini Sudani. Sudani, idadi ya waandamanaji waliouawa yaongezeka kufikia watu 40. Na katika matukio ya kisiasa, COVID-19, Ujerumani yakumbwa na hali ya dharura. Wimbi la nne la COVID-19 linasababisha idadi ya maambukizi kuongezeka zaidi nchini Ujerumani. Hivyo waziri wa afya amesema hatua ya kufunga shughuli huenda isiepukike. Na Polandi yasema wahamiaji bado wanajaribu kuingia nchini humo. Hali ya wasiwasi katika mpaka wa mashariki wa Umoja wa Ulaya inaweza kufikia hatua ya sintofahamu licha ya baadhi ya wahamiaji kuondoka na Belarus kuanzia kujifunga kambi za wahamiaji kwenye mpaka wake.
Na nchini Ujerumani yaweka masharti mapya ya kudhibiti COVID-19. Viongozi wa kitaifa na wa majimbo nchini Ujerumani wamekubaliana kuhusu mpango mpya wa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, ikiwa ni pamoja na kuhimiza watu wanaosita kuchanja kupokea chanjo. Na katika matukio Afrika, serikali ya Tanzania kwenda kinyume na iliyopita. Nchini Tanzania mambo yanaonekana kwenda kasi zaidi baada ya serikali nchini humo kujitokeza hadharani na kuonyesha kwenda kinyume na aliyokuwa rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli katika baadhi ya mambo. Na Biden aazimia kuitisha mkutano wa kilele kati ya Afrika na Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema rais wa nchi hiyo Joe Biden ataandaa mkutano wa kilele na viongozi wa Afrika kwa azma ya kuimarisha ushirikiano kati ya Marekani na Afrika. Na Burundi kufanya mabadiliko baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri wa serikali ya Burundi limefanya marekebisho baada ya kufukuzwa kazi jana jioni waziri wa biashara, uchukuzi, viwanda na utalii kwa tuhuma za kuwa na mwendo ulio kinyume na serikali. Na katika masuala ya kijamii, vijana mubashara kukosa kujiamini miongoni mwa vijana. Je, kutojiamini kumechangia kwa kiasi gani kwako kwenye kijana kutofikia malengo yako maishani? Jacobo Safari alizungumza na vijana. Na jitihada za Tanzania kutokomeza ukeketaji. Serikali ya Tanzania imeanzisha mkakati wa kitaifa kwa kutokomeza vitendo vya kikatili vya ukeketaji watoto wa kike, mkakati ambao pia unajumuisha wahusika wa vitendo hivyo kama vile viongozi wa kimila. Na Lukashenko kufanya mazungumzo na Merkel juu ya uhamiaji. Huyo ni kiongozi wa Belarus Alexander Lukashenko amesema siku ya Jumanne atafanya mazungumzo ya pili kwa njia ya simu na kansela Angela Merkel juu ya namna ya kumaliza mgogoro wa wakimbizi kwenye mpaka wa Belarus na Poland. Na katika michezo na burudani, wawania kombe la dunia Afrika sasa waanzia AFCON. Timu zote 10 isipokuwa moja tu ambazo zimefuzu hatua ya mwisho ya mechi za kufuzu katika mashindano ya kombe la dunia kwa upande wa Afrika zitakuwa na kibarua kingine cha kushughulikia kabla ya kujua atakwenda Qatar. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizo taarifa mubashara hapa hapa Ngosha TV. Na watakieni siku njema, shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.